4. John chapter 4. Nitasoma, ni maandiko unayajua, but nitasoma some verses na Bwana atakutenda mema. Hallelujah. John chapter 4. Nitasoma kuanzia 11. 11. The woman said unto him, Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. From where then hast thou that living water? Are you greater than our father Jacob, which gave us the well, and drank thereof himself, and his children, and his cattle? And Jesus said unto her, Whatsoever drinketh of this water shall thirst again. But whatsoever drinketh of the water that I said I give him shall never thirst. But the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life. Then woman said to him, Sir, give me this water, that I thirst not, neither come hither to draw. Jesus said to her, Go call your husband and come hither. The woman answered and said, I have no husband. Jesus said unto her, Thou hast well said, I have no husband. Thou hast had five husbands, and he whom you have now is not your husband. In that saidest thou truly. Then the woman said unto him, Sir, I perceive that you are a prophet. Our fathers worshipped in this mountain, and you say that in Jerusalem, is the place where men have to worship. Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour, nataka Dora unisomee hiyo kuanzia 21. John 4:21. John 4:21 uendelee mpaka 24.
Kwa Kiswahili.
Soma, no problem.
Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho wa kweli."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakuwa our main reading. Na Bwana ni mwema. Ninaongea kuhusu Roho Mtakatifu, kuishi maisha ya kujazwa na Yesu akapita Samaria na akaketi pale, na yule mwanamke akatokelezea. Masaa ambayo watu hawaendi kuchota maji, masaa ambayo watu wamerelax, wamechoka, masaa ambayo jua imewaka, lakini alikuwa na mtindo wa kwenda masaa kama hayo, maana alikuwa na agenda. Biblia inasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe. We are in English service but we are getting blessed. Hallelujah. Yesu akamwambia ya kwamba mwanamke, nipe maji nikunywe. Alitafuta mahali pa kuanza, maana huyu mwanamke alikuwa amezoea vile wanaume huanza. Alikuwa ni kahaba, lakini alikuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ni mwana katika nyumba ya Israeli. Na Yesu akaanza kumwambia nipe maji, akamwambia siwezi kukupatia maji. Furthermore, wewe ni mwenye na hii kisima tuliachiwa na baba yetu Jacob. Kwa hiyo hatuwezi kushiriki, kuna gap kati yetu, we cannot share. Na Yesu akamwambia ya kwamba nipe maji, ungejua kile nimebeba ungenipa hiyo maji.
Ungejua mimi ni nani, ungeniambia mambo ya Ibrahimu. Ungejua mimi ni nani, au ungenitajia mambo ya Jacob. Hiyo ni religion. Haleluya. Alikuwa ameshikilia religion, alikuwa amelelewa kanisani, alikuwa amelelewa na torati, alikuwa na misingi ya dini ya kanisa. Haleluya. Alikuwa ni mwanamke amejua neno, lakini alikuwa anaishi maisha ya ukahaba. Alikuwa ni mtu wa kwenda kanisani kutimiza sheria ya Musa. Alikuwa ameshika torati. Hata kutii, aliona Yesu anataka kucross, akamwambia we don't mix, hairuhusiwi. Alikuwa very careful kutimiza sheria, lakini was a sinner. Haleluya. Alikuwa very committed member katika kanisa ya Abrahamu na Yakobo, but a very carnal and sinful woman. Kwa hivyo kanisa haikumbadilisha, dhehebu kubwa haikumbadilisha, hakuna kitu kilimbadilisha, hata kujua torati. Torati haikumbadilisha. Alifanya ukahaba kuliko wanawake wengi. Siku hizi wako na mpango wa kando mmoja, yeye alikuwa na sita, lakini alikuwa ni mwabudu mwana wa Abrahamu, anateka maji kwa kisima cha Yakobo anakunywa. Hey, sisi tumetoka nyumba kubwa. Haleluya! Akamwambia Yesu, hapana, we cannot mix. Sisi ni wana wa Ibrahimu na tuliachiwa urithi na we cannot share, na tuko na torati na tuko na everything, we know the word. Haleluya! We know everything. Unajua hakuna mtu mgumu kuhubiria kama mtu ambaye anakuhubiria. Mtu amejaa religion. To change a religious person is hard. It is better to change a drunk. Haleluya. Uliza maevangelist wenye wanaendanga kuhubiri, ukipata mtu amelemea kwa dini, dini yangu ndio ile baba yenu aliipata, imekubadilisha na nini? Ye ile ilipatikana, hata ndio Yesu aliacha. So what? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke hii dini alikuwa ameishikilia ni ya babu na ndio tuliachiwa na ndio Mungu anajua akiwa mbinguni. But which kind of life are you living? After wewe ni mwana wa ahadi, which kind of life are you living? Yesu akamwambia ya kwamba time is coming. Maana huyu mwanamke alimwambia, wewe unataka kutuambia twende tukaabudu mlimani. Yesu akamwambia nothing like mlimani. Hallelujah. Nothing like going to worship God in mountain. The time is coming and the time is now when the true worshipers, wache nyinyi sema Abrahamu ndiye wetu, sisi ni washika, tumetoka mbali, tulianza hii kitu mbali. Kuna waabudu wa ambao ninawainua na ndio hawa sasa wanachipuka, ambao watamwabudu Mungu katika kweli na katika roho. My brother, my sister, umeokoka, unampenda Yesu. Tena uliokoka 1984. Hallelujah. Umeshika ndini ukaimba kwaya, ukaimba soprano, ukashika ndini, ukapitia ile kanisa na ukapitia hii dhehebu, ukapitia nyumba ndogo, ukapitia nyumba kubwa, but it has not changed you. It changes nothing. Ndini haibadilishi chochote. Kule umepitia kubadilishi chochote. The time is coming and the time is now. God is looking for true worshipers who will worship God in truth and in spirit. Si watu walio na hadithi, tuliendanga tukakemea mapepo, tukaenda out. So what? Has it changed you? Hallelujah. Na unajua mtu akijawa na dini, hey, historia. Akiona mtu anainuliwa na Bwana anampiga teke, unatuambia nini? Tulikuweko. Haleluya, tulikuweko. Ajui Roho wa Bwana analeta chipukizi. Haleluya. There is an overtaking spirit. Maana Bwana anatafuta true worshipers ambao wako soaked in the spirit of God, si wale wamepitia theological, si kupitia katika theology. Haleluya. Lakini the Lord God himself is looking for true worshipers. Anataka quality, kitu cha maana, kitu ambacho kina, unajua huyu mwanamke alikuwa ni wa dini, hata huenda ndiye alikuwa wa protocol, hata huenda ndiye alikuwa anapeana Holy Communion. Haleluya. Lakini mipango ya kando ngapi?
Fear. Performing on Sunday. Hallelujah. Tunaita Roho wa Bwana mahali hapa. We are going to be different. The church which Jesus is coming for is the true church that is worshiping God in truth and in spirit. Haijalishi ulitoka wapi, it doesn't matter. Haijalishi ulianza wapi, hiyo haijalishi. Mwingine ataokoka leo na akuhubirie. Kubadilika kunahitajika. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi umepitia kama Bible school kama mimi, hiyo Mungu angalii. Mungu anaangalia kama umeamini na ukajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Anatafuta mtu anayepumua pumzi ya Mungu. Mungu aliyeumba mwanadamu hakumwacha tu aende tu kama ng'ombe, alimpulizia pumzi, aliachilia roho wake ndio apate kuwa hai, tofauti na wanyama wale wengine. Haleluya! Those are the people God is looking in this end times, ambao wataelewa mambo ya rohoni. This life ni spiritual, na huwezi kutoboa ukiwa kano. Hakuna kitu kibaya kama kuwa katika kanisa ya kiroho kama Jesus Power, lakini wewe uko mwilini. You will not go far. Utasukuma kuja ushirika, maana roho hayuko. Utasukumwa na pastor, njoo na wewe ufanyiwe follow up, ukae nyumbani wakose kukutembelea, mbona hawakuja kunifuata? Umekosa Roho Mtakatifu, unaenda sasa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ni lazima utamani Roho wa Bwana, si pepo. Pepo hujilazimisha, anaingia anakupagaa, lakini Roho wa Bwana lazima utamani. Ni lazima utamani. Huyu mwanamke alikuwa na neno, tena alikuwa anajua sheria zote, lakini alikuwa anavunja zote. Alikuwa anazijua. Na kuabudu akienda anapiga msalaba vizuri, anafanya kila kitu, ana perform. Hallelujah. We are not going to perform. Maana Bwana hatafuti watu wa kuperform. Anatafuta watu watakao connect na mbingu. Hallelujah. Au kutoka mahali ulitoka kutengeneza another denomination. Hallelujah. We came for a change. We want to worship God in truth and in spirit. Na Yesu pastor akasema ukisimama njiani utapitwa na wewe. Ayaye. Hapa ni uamue tu na upende. Maana mambo ya rohoni tutaongea mambo ya rohoni. Kwa hivyo ingiliana, tamani. Ni lazima utamani ujazwe na Roho. Usipojazwa utaona tunafanya makazi. Utaona hao watu wanakuchoka na utaperform. Hata kuimba utaperform. Ushering utakuwa na systematically, hata ukosei, kila kitu unapanga vizuri, lakini effort ya mwili inapendeza muda kidogo, unachoka. Yesu akawaambia wanafunzi, Acts, Matendo ya Mitume chapter 1, akawaambia nendeni. Si wakati wa kwenda kuhubiri, si wakati wa kwenda kuhudumu. Tarry you in Jerusalem until you are filled with power. Qualification ya kuhudumu na upenye ni Roho Mtakatifu. Qualification ya kuhudumu katika ufalme wa Bwana in this dispensation ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kama huenda ulipitiliwa ukaingia kama hujajazwa, unajazwa. Ni lazima ukajazwe. Usiongoze watu wa koroni na wewe uko mwilini, na wakianza kuinuliwa anatuonyesha nini? Haleluya! Utaanza kushangaa anatuambia nini na tulikuweko wakati kanisa ilikuwa kama train. Haleluya, si nimtipungie mkono. Mimi ni evangelist na kanyanganga nikipita. Kile Bwana amenipa ndio nitaachilia. Haleluya. Hata kama ni sisi tuliketi viti vya kwanza, if we are not going to change. Tadola, nisomee Matthew. Najua tumezoea nibembeleze nibebe. No, no. The Bible says, since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. Sina kubembelezwa. Ambia jirani yako hapana. Ati na wewe nibembeleze nije kwaya, nije practice. Mwambie pole. Mwambie pole. Ungenibembeleza niongelesha vizuri. Hey, we. Haleluya.
Utajifanyia follow up, nisomee. Aya. Matthew 3. Mathayo 3, soma mstari wa 10. Ushuke kidogo nitakwambia.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Unaweza anza 7. Anza 7 ndio tuelewe the context.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mtu asiyezaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Amen. Umesikia injili? Unataka ubembelezwe. Unajua John the Baptist alisimama, alikuwa amejaa utukufu. Alikuwa hafai vizuri, alikuwa ni kembamba, sura nzuri, but akaona watu vile wanabadilika, wanakuja, wanavutiwa na kile anahubiri, wanakuja. Akauliza, nyinyi mmekuja kuona nini? Na ikafika mahali akawauliza, mmekuja kwa wingi. Are you coming to change or you are coming to make another religion? Ha, hallelujah. Mnakuja kutengeneza mtindo, mwanze kusema, mwenyewe alisema hivyo, mwanze kusema sisi ni wa baba. Ambia jirani yako, sema wewe ni wa baba. Haleluya. Maana kuna replacement. Kuna replacement, ni lazima ufungue moyo wako ubadilike. Ni lazima Roho wa Bwana akujaze ubadilike na nyakati. Bwana anaenda na wakati ambao ameachilia. Aendi na yale majira tulitoka kule Chandaria. Haleluya. Anakuja na wakati wake, anafanya mambo na wakati wake. Si vile ulizoea ilifanyika hivi na tukafanya hivi. Tukapatia pastor kitambaa tukachukua tukaenda kuosha. Hakuji na hiyo fashion, anakuja na yake. Anakuja na yake na ni lazima tubadilike. Haleluya. Si kule tumetoka, hakujalishi. Haijalishi ulitoka wapi. Huko hakujalishi. Aliwaambia, are you coming with genuine heart to do the work of God? Na akawaambia ya kwamba hatuko hapa tuanze kubembelezana na torati. No, msije kusema mambo ya baba shoka ati. Wewe ukiona mtu amebeba inaitwa shoka, akibeba akienda mahali, jua kuna mti utaanguka. Naye Mungu anasema yake ameweka katikati ya mti. Unajua ule mti uko hivi, iko tayari tayari. Na akasema kama hakuna kubadilika, kama hakuna kubadilika ni ile mitindo ya kule. Ambia jirani kule. Mnakuwa kikundi mnasengenyana, halafu oh, Mungu ni mwema. Haleluya. Akasema imewekwa tayari. Na Mungu ako tayari kutengeneza haya mawe ya kuwa washirika. Haya ya. Mungu ako tayari kujitengenezea mawe ambayo hayajatoka mahali. Niko na shida maana pia mimi nimetoka mahali, lakini sijigambi maana ya pale nimetoka. Haleluya. Utofauti ndio Bwana anaangalia. Anaangalia the quality. Ni sawa umetoka pale, ulifanya nini na umekuja kufanya nini? Serve God. Change your attitude. Change your style of doing things. Na ni Roho wa Bwana peke yake. Roho wa Bwana ndio ataleta utofauti. La sivyo tutageuka tu kama dini zingine zile tulihama tukakimbia. Wengine wetu tulikimbia maana tulikuwa tunatamani rilalabakatarababosika. Haleluya. Na ukaja ukatulia hapa hata hujawahi ongea na ndimi. Yaani ulikuwa unaogopa nini? Why are you running? Akawaambia kile mmeogopa huko mkija hapa mbadilike. Maana pasipo kubadilika Bwana anajitengenezea watu wake. Bwana anajitengenezea watu ambao wameconnect mbingu. Kuanzia leo ni lazima ufanye retreat yako mwenyewe. The time you came to Jesus, au kusema sisi Yesu tumekuja kwako. No, you said mimi Yesu. Mulikuwa 100 labda, but you said mimi Yesu. Ulikiri wewe mwenyewe. Fanya retreat ya maisha yako mwenyewe. Pale ulitoka na vile ulikuwa unafanya, labda kule Ulikuwa wewe ndiye mwenye kusema. Ukija badilika, Yesu na roho, tembea na roho. Haleluya, na utaona mabadiliko. Akamwambia kama ni kubadilika, njooni mkiwa mmenyenyekea, Bwana atawatumia. You are a vessel in the hands of God. Kila mmoja wetu ni chombo. Au wako hapa ni viongozi. Haleluya. Nikiangalia naona viongozi waiting to wash other people. Haleluya. Take care. Take care. Wakianza kuinuliwa usiseme wanatuambia nini, tulitoka ikiwa hivi. Haleluya. Na labda wengine watakuja tukiwa kwa balcony na watupite tukiwa huko kwa balcony. Hatutawaambia tulikuwa tunakalia simiti nusu na mchanga nusu. Kuna wakati tuliabudu mabati yakiwa yako tukachomeka na jua. Tukapanguza hivi, kwa hivyo mtatuambia nini? No. Bwana anatafuta moyo ambao uko tayari connect na mbingu. Waimbaji. Haleluya. Mungu anatafuta moyo ambao umeconnect na mbingu. Haleluya. Mungu anatafuta watu watakao manifest. Hatukuja kubadilisha jina ya kanisa. Haibadilishi chochote kwetu. Haleluya. Ni wewe mwenyewe na your decision. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Unaweza nisomea 20, nitakwambia. Matendo ya Mitume 17:20.
Haleluya. Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu, tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake, yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Amen. Haleluya. Paulo alipita mahali, anaendelea na huduma kama vile watu wanapitanga pale, akaona signboard imeandikwa, alisikia watu kwanza wakiabudu. Haleluya. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Hey, Paulo akasema mahali ndio hapo. Haleluya. Akasema hapo wanapungua, Mungu aongezeke, ndipo nataka. Hapo mahali wanainama, wanainuka, hapo ndio natamani niingie. Na akasema ingawaje kumeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, they are worshiping the true God. Wacha nisongelee niangalie. Haleluya. Na akawaangalia Na wewe uongezeke. Akawauliza kuna kitu kimoja, you are doing excellent. Aliwaambia you are doing excellent. Ni kitu kimoja mmepungukiwa. Je, mlijua kuhusu Roho Mtakatifu mlipookoka? Kumbe they were performing. Wawa. Hallelujah. Mimi nipungue, wewe uongezeke. They were performing. Hallelujah. Walikuwa wanainama, wanainuka, lakini wakitoka masengenyo sio shida. Walikuwa wanainama, wanaabudu, na wakitoka hata mipango ya kando hata sio shida. Walikuwa wanainama, wanaabudu, tena wanavaa uniform nzuri na wanaperform, lakini walikuwa tu ni watu wa kawaida. Paulo akawauliza neno moja, mulipookoka muliambiwa kuhusu Roho Mtakatifu? Wakasema hata hatujaisikia kitu kama hiyo. They were so genuine. Shida yetu ni ya pretending. Unafunga macho ya uongo, machozi ya uongo kwa sababu umegombana. Haleluya. Hatutaki kukubali ndio Bwana atubadilishe. Ati kwa sababu tulitoka kule na tulikuwa madikon. Waanze kusema mimi kumbe nilikuwa sijazwa. Paulo akawauliza hii worship yenu, wow, it's so good. Lakini kuna kitu kimoja mmekosa. Mulisikia kuhusu Roho Mtakatifu? Akasema hata hiyo hatujaisikia ni nini inaitwa hivyo, ni duka ya wapi? Aya. Na Yesu asifiwe. But they were worshiping, but they were genuine. Wakaandika pale to our unknown God. Sisi tunamwabudu genuinely, lakini hatumjui. So their hearts were open to know. Mioyo yao ilikuwa imefunguka. Na Paulo, Biblia inasema ya kwamba akawawekelea mikono and they were filled with the Holy Spirit. Hallelujah. Wakaekelewa mikono, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Jesus power ita make any difference. Bila lewa mikono ujazwe na Roho Mtakatifu. And I told you one thing, Roho Mtakatifu ni muungwana. Pepo si muungwana, akiona kamwanya anaingia. Roho Mtakatifu anangojeanga you desire. Na ukianza kumwambia karibu, hata ukiwa nyumbani unapika sima, haleluya, utajazwa ujipate sima imeungua na asubuhi imefika hukula sapa, maana uliloeshwa. Haleluya. We are coming out of being sober. Biblia inasema ya kwamba jazweni na Roho Mtakatifu, leweni, don't be sober. The life is spiritual. Hii maisha ni spiritual. Wale wako ulimwengu ule mwingine wameingia deep.
Kabisa.
Aya, wako ndani tena ndani kweli.
Wako ndani.
Hakuna middle class, hakuna middle ground wa knockout. Kwa hivyo si ukiamua uamue tu kabisa. Kama ile wacha kuikuzama mwili halafu unaangalia. Haleluya. Popo anaogeleanga akiangalia hivi, we are going to sink. Tunaenda kusikia, hautasikia utamu wa kiroho, hautasikia utamu wa wokovu, hautasikia utamu wa Jesus power. Kama wewe ni macho makavu ukiangalia angalia bado uko hivi, wewe uongezeke. Ni uzame kabisa, ni uzame na uzame kabisa. And you have to desire. Hauwezi lazimishwa kujazwa na Roho Mtakatifu, na ndiye anafanya ufurahie wokovu. Haleluya. Wenye wanaendesha motorbike, kuna mahali inafikanga unasikia inaenda ikitoa sauti mbaya, unaongeza grease, unaongeza grease ndio iende smoothly. Maisha yako yamekosa grease, yanaenda na friction, kukwazana, kukwarusana, kukwazika, kutoroka kanisa, una change hii, unaenda ile. Hakuna kitu kitakubadilisha hata ukitoka. Ni lazima moyo wako ubadilike. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. One thing I was taught, ukiwa umejazwa na Roho, hata ukienda mahali shetani amejenga madhabahu, yatatoroka ya kuacha.
Si wewe utaogopa, yatatoroka wache. Tunakimbia kwa waombezi maana hatutaki kuzama. Tunaenda kuzama kama umeokoka maanisha. Mhubiri amesema, aliwaambia if you don't change ni kukatwa kuwekwa kando. Haya. Na utaona kama unaonewa, maana ni maandiko. Aliongea akiwa rohoni. 40 days ya fasting. Haleluya. Hakuwaambia njooni na mpumzike na mtulie hapa. Aliwaambia njooni na mbadilike. Njooni na mbadilike, mwenende na vile neno inasema. Njooni na mbadilike, tuenende na roho moja. Kwa hivyo nasema asubuhi ya leo you are going to change. Tunaenda kubadilika, si kubadilisha nini? Maana hata ukienda hii ingine iko na shida zake. Na utaona kama unaonewa utabadilisha na ubadilishe, badilika wewe. Hallelujah. We are going to change. Nilijazwa na roho nikiwa AIC. Ninaombea watoto, ninajipata nimeenda kwingine, rakatalama zete. Na hii ni nini? Tena wale hapo pengine sisemi. Tulitoka na hii kitu mbali. Hii mnaijua ni nini? Hallelujah. We are spiritual. Na ni lazima tuloweke ndani ya roho. Tukiitwa wa kiroho, tuitwe wa kiroho. Unajua kuna kitu kibaya kama kuwekelewa. Si useme usemeke. Aya, si useme tu usemeke. Usengenye. Ehe, si ni namna hiyo. Usengenye. Yesu anaona yeye ndiye amebeba peke yake. Mungu anatafuta watu kama hao. Petro alikuwa ni mwoga mwoga, lakini wakati nguvu zilimkujia alifanya hivyo watu wa mass, aligojea tu mmoja aongee. Haleluya. Alikuwa anakimbia kama msichana, lakini wakati ameenda akawa endued, akajazwa. Alikuwa anachokoza vita. Unajua polisi ninawapenda. I like ningekuwa polisi ni vile nilikuwa mfupi. Haleluya. Polisi kuna kitu unakuwa na mtu ni mpole, anaishi maisha mapole, lakini ashakuwa polisi, anakuwa tu mchokozi for no reason. Sijui anaendanga kula nini. Ati anakuja vizuri kwa matatu yako, tulia. Na anaketi, maana kuna kitu alilishwa. Anaketi, conductor. Na hata hajavaa hiyo crown. Anangojea tu conductor amuitishe fare. Kwani kuitisha fare ni vibaya? Chokozanga vita. Maana hii kitu iko kwa misuli. Haleluya. Kitu imemwingia sawa sawa. Mtumishi wa Mungu kila siku akihubiria na kuulizaka imeingia vizuri. Na mimi sinikuulize, hii kitu sikuingie tu kuingie kisawasawa majameni. Ukisema usemeke. Wakuwa wanasema ukweli. Petro alijazwa, akawa si yule alikuwa anaogopa kasichana. Wakuu wa sheria wakasema watu wamelewa. Tena ni saa 3. Saa 3 huyo mtu anafanyia kazi kweli kama ana familia? Hapo ndio tunaenda. Alikuwa anawangojea watu wa March. Alikuwa sasa kabisa kazi, mambo yametayarishwa. Unajua ukijazwa na roho utaenjoy. Hata utajiuliza, ni mimi nilikuwa naongea kweli? Hallelujah. You know when I got saved nilitamani ni roho. Nikaona msichana mwingine alikuwa anaomba rohoni rabababa. Nikaona anafanya hivi, nikaona kufanya hivi ndio kujazwa na roho. Sasa kutamani, nikaanza kuomba nikifanya hivi. Maana naona nilitamani. Wakati nilijazwa nilikuwa natembea njiani. Haleluya. Nikawa nasikia Yesu. Nasikia Yesu. Haleluya. Nikakutana na kimtu kimejaa mapepo kirepist. Kinaogopewa wamama wakitembea wanatembea watano. Lakini nilikuwa najisikia kama niko wamama 100. Nikajua ndiye yule. Na mimi nikaanza kukuja kama mtu kafupi kadogo. Haleluya. Sasa hiyo ninaenda nikatala masanta. Masaa yenye watu hawatembei. Tena inavali mahali hawapiti. Haleluya. Nikakutana na huyo jamaa. I was in class 6. Akaniangalia na yale macho na mimi nikamwangalia na yangu. Nikamuuliza, what do you want? Nikaona sasa macho yameanza kuwa meupe. We ni mwanadamu kweli? What do you want and what's your name? And where are you going? Na sijui ujasiri ulitoka wapi. Alikimbia mitini huyo na akapotea, akasema amekutana na jini, amekutana na kapepo kadogo. Haleluya. Alisema amekutana na kapepo.
Na nitapita hiyo njia peke yangu. Tena nilikuwa nasikia nilikuwa naenda kwa wadada tukatestify. Si hii kitu ikuingie. Si kuingia tu jameni. Si kama umeamua kuwe ni Yesu, wacha kukaa kuwili kuwili. Hautasikia utamu. Utamu wa kitu ni kuingia ndani. Haleluya! Utamu wa kitu ni kuingia ndani ya roho. Even swimmers hawaenjoy kuogelea hapa. Wakati wameenda wajui kile kinaendelea huko. Huo ndio utamu. Si usikie kitu, usikie tu na mimi nataka. Si utamani na kutamanisha. Haleluya. Na kupatia appetite. Maana utaweza peke yako, utatishiwa. Ati landlord amekuja akasema hakuna kuomba hapa, unabaki ukitetema tetema. Unatuma SMS, tumetishiwa. Ai ai ai. Nini? Nini? Kulitokea kijana mdogo ambaye alikuwa yuko valued. Wale wengine walikuwa wanaonekana mashujaa. Eloquent, presentable, handsome. Wakitembea hivi unasema yes, hivyo ndio kunapaswa kuenda. Hey, lakini walikuwa kano men. Haleluya. Daudi akatokelezea amevaa tattered clothes but full of the Holy Spirit. Haleluya. Machampioni wakiwa na protocol na bunduki na kila kitu na crown, wakitembea systematically, wakasema woi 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 woi, tumeisha. Jemedari wa Wafilisti ndio yule, ako na vidole 6, upande huu mwingine ni 6, chini ni 6, 24 total man. Hey. Na wako na kila kitu, wako na everything. Kukatokea kijana kamebeba vitu za huko msituni. Who is this? Yaani yeye alichokozeka, nani huyu ana Mungu wangu? Ni nani huyu? Ilikuwa ingia ndani, alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu huko msituni. Ai, si ujazwe jameni. Hata biashara yako haitakuwa ya kawaida. Na we nunua tu, we nunua tu. Hey, jazwa na Roho, watajileta tena, watanunua bila kuuliza maswali. Watakupigia saluti na wakujui, maana kuna kitu kiko ndani yako. Ai, Daudi akaangalia, ati wanakimbia wanaenda kujificha, watu wa Mungu mkubwa. Ai, mimi nipungue, wewe uongeze. Lakini akitokea wanaingia pangoni. Iwe kukatokelezea loa. Akaangalia akasema, huyu ni nani? Huyu hata kama ana vidole ngapi, huyu ni nani mbele ya Mungu wangu? Haleluya. Unajua ukijazwa na Roho hakunanga kitu kikubwa, ni kama mlevi. Mlevi ako na shilingi moja, hata siku moja anatembea anajigamba, unajua nitawajengea ghorofa. Hey, Kenya yote ni yangu. Unajua next election itakuwa president. Maana yuko sober. Na tukaambiwa tusikuwe sober. Haleluya. Tulowe upande ule mwingine basi. Uache kutembea ukiogopa kama ambaye umeazima wokovu. You are in, tena inside, na iko ndani yako. Hautaogopa chochote. We are fearing. Kisikia kitu unatetema tetema. Kukiwa hii. Kule Jesus Power ni padi kesha mitini. Hata hakuna dirisha. Yes, walikimbia wakamwogopa Goliathi wakaenda kujificha. Lakini aliyekuwa amechoka amekuwa ndani. Alipokuja aliangalia huyu. Alicircumcise Philistine. Kumdhihaki Mungu wangu. Wacheni niwaonyeshe. Kamuuliza sasa hiki kimbelembele yako. We, utakuja watu nakwambia hapo msiwaite kimbelembele. Hey! Haleluya! Usiwaite kimbelembele. Wameona Goliathi anachezea watu wa Mungu. Ibada inakuwa kavu kama biskuti.
Imagine. Aki kangumu.
Yaani ibada utatokelezea kama mtu. Who is this wa kula biskuti katika ibada? Na akishika mic atateremsha uwepo wa Bwana. Daudi katatokelezea. Kwa hivyo ambia Daudi mwenye ameketi karibu na wewe, badilika kabla na Daudi akaja kuja. Mwambie take care. Asha stay.
Mnacheza, mnakula biskuti ya kiroho. Haleluya. Tunaenda kuzama, tunaenda tena. Haleluya. Tunaenda kuloeshwa, tusikie utamu, tusikie utamu wa wokovu, tusikie utamu wa wokovu. Haleluya. Daudi hakuimba kwa sababu alikuwa musician, ilikuwa ndani yake, ilikuwa ndani yake mpaka Mungu akasema, sijapata mtu kama Daudi, sijapata kama huyu ambaye moyo wake uko towards my heart. Kile ninapenda ndicho anapenda, kile ninatamani ndicho anatamani. Sasa akianza akoroni, mtumishi wa Mungu anatamani kawimbo mtu aimbe, Yesu naweza, ainuliwe Bwana. Haleluya. Tuzame rohoni, tukuwe connected, hatushikanishi network, tunaenda kushikanisha leo. Haleluya. Mwili na nyama asiwezani na ufalme wa Bwana. Galatians 5:16 inasema ya kwamba walk, tembea ukiongozwa na Roho wa Bwana na hautamiza tamaa za mwili. Unafanya kile unafanya kwa sababu Roho wa Bwana hayuko ndani yako. Unakasirika, unagomea huduma kwa sababu Roho hayuko ndani yako. Wacha nione watafanya nini. Kutatokelezea Daudi aliyejaa Roho Mtakatifu, kutatokelezea replacement. Haleluya, kutatokelezea replacement. Naona Bwana akibadilisha badilisha. Haleluya. Naona watu wakibadilisha. Bwana atakuchomoa ulete. Bwana chomoa. Useme hivi tunafanya si sawa. Ni kama tunataka tulipwe, tutumikie Bwana. Siingie ndani yako. Yeah. Siikue kwa misuli. Ikuchokozaje hata usiku mwingine unaambiwa umeomba usiku kucha. Mimi sina amani. Haleluya. Si utamani. Kujazwa na Roho is the only solution. Ile kanisa ingine na ile na ile haitakupa solution. Haitakupa, ni wewe wako. But them those who know their God, they shall grow strong and do exploits. Wanaomjua Mungu wao. Daudi alijua Mungu wake si wa kuchezewa na Mfilisiti. Na wewe jameni, wewe unasikia tu hatuendi vizuri. Na sasa niende wapi? Zama. Zama, wewe mwenyewe unatosha. Zama, wewe ni chombo. Zama. Haleluya. Utaona utofauti. Mungu anakubadilisha anakuwa si yule, si huyu ni yule tunamjua. Walisema huyu Daudi. Umeacha kondoo wa baba yetu na nani? Tunakujua wewe na kimbelembele yako. Mungu ashambadilisha kitambo. Kimbelembele yake kimeloeshwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata yeye hayuko huko. Akaenda akaozeshwa msichana KMC. Unashikanisha KMC flesh.
Hallelujah.
Ashikangi mambo ya kiroho. Naye Daudi alikuwa ni wa kuabudu. Wewe, haleluya. Mimi nipo. Ashakuwa mfalme. Amejiachilia mbele za Bwana maana iko ndani yake. Akaabudu. Akamwabudu Mungu akajisahau. Akasahau ameoa juzi, hata hajatoka honeymoon. Anaendelea tu kuabudu. Yeye hayuko huko, hayuko huko. Ashaenda. Akaabudu. Hey, nguo zote ndio hizo chini. Yeye hayuko huko, hata hajui, hana habari. Hehehe. Hana habari kama kuna kitu imefanyika, lakini macho makavu yanajua.
Imagine wanamchungulia.
Wao wanajua. Hawazamangi. Ulimuona vile alikuja akaketi?
Imagine.
Ni macho makavu hayo. Ulimuona vile alikuangalia? Uliona vile alikuwa anahubiri akikuona? Macho makavu sana. Macho kuona huko. Mlevi hana pesa, nasema tupewe vile tulivyo. Yeye yuko huko. Ukikunywa shida zako utajipanga. Haleluya. Ukimaliza ukishikwa mashati, yeye yuko huko. Alikuwa ulimwengu mwingine. Bibi yake akaenda akamwambia, ai baby, acha hiyo neno inaitwa baby. Ha? Watu. Nimefanya nini?
Service. Haleluya! Nisikuwa huko. Nisikuwa huko. Nataka sote tulewe vile tulivyo. Nataka sote tuzame vile tulivyo. Tulewe na Roho Mtakatifu vile tulivyo. Tutajipata hapa kwa kesha tukiomba bila mpango. Tutajipata katika ibada za katikati tukiomba bila mpango. Maana tumepewa vile tulivyo. Tuzame kuanzia leo. Tamani uchovu ya Roho Mtakatifu. Uloweshe. Ukitembea unaulizwa, mbona unatembea na maringo? Nani mimi? Au huko? Ai. Mimi huko my dear, I'm sorry. Sikuwa huko. Hallelujah. I was before the Lord. Alimwambia bibi yake, oi, I was before the Lord. Mimi sikuwa huko. Hata sina habari ilifanyikanga. Ya. We.
Hallelujah.
Siku moja nimeenda conference naenda kumaliza. Nilikuwa nimejazwa na roho lakini nikasema kitu kile nachukianga ni kuombewa nianguke. Na tukajipanga wadada wanne wenye tunaombanga. Tukasema hatutaanguka. Tukajiweka stamina. Haleluya. Watumishi wa Mungu wanapita rabasha tarababu, likatarabasha tarababu sika. Nakwambia nilitolewa mahali kama hapa nikaenda kuanguka kule kwenye mchanga. Sikujua. Nilifukishwa watu wa niliko juu nikaenda kulunch. Na ilikuwa ni saa 6 ya mchana maana ilikuwa ni conference. Nilishtukia saa 2. Niko Powers. Kuna nini? Ai. Haleluya. We, sikuwa huko. Mimi sikuwa huko. Na wewe usitoke huko, uko tu available. Uko tu available na mambo yenye yanaendelea. Uko tu available, ndio maana unalalamika kutoa. Kimwili, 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 kimwili. Tutoke huko sasa. Tuingie sasa. Iki tuingie vizuri. Tamani Mtakatifu. Haleluya. Na utafurahia, ni raha.
Ni kweli.
Oh, haleluya. Si mtu atamani tu. Si utamani tu. Na hata kama ulijazwa usiseme nilijazwa 19 God kisa. Wengine wanasemaga niliombewa wakati huo nikajazwa. Hata gari ikijaza mafuta January 15 inarudi tena. Kwa hivyo mambo ya mimi niliombewa na Renard Mbonge, nilikuwa Asha pale tena, hata akanipatia handkerchief nikaenda nayo nyumbani. Shindwe. Haleluya. Hii kitu ikuingie ndani. Hii kitu ikuingie ndani. Isifike wakati wa worship watu wanataka kuabudu Mungu. Ingia, ingia. Ingia mambo ya kiroho, utaconnect vitu vizuri. Zitaendana. Haleluya. Mambo yataendana vizuri. Nani ametamani? Kuna mtu anaenda kujaza hata kama wewe. Maana hii maisha ya soba soba Bwana. Na hii mambo. Na vile miujiza inatendeka. Tena inatendeka bila mpango. Ai, haleluya. Yaani miracle inatendeka tu hivi tu, yani ukijazwa na roho miracle haitakuwa ati ni kama hapana. Vitu zitafanyika ulize ni kweli ama ninaota? Ni ukweli? Unajua kuna ile inaitwa reality. Ndio maana wakishindwa wanasema miujiza ilipita na watu wa kitambo. Maana hawataki kulewa, hawataki kuingia, si uingie uone. Na tutakuwa wa kwanza. Tutakuwa wa kwanza kuzama na mambo matunda yaonekane. Haleluya. Si usimame kwa miguu yako. Hatutaenda kuwa soba. Mimi ninakataa.